Kwa kuwa ni mwema. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, hakuna kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba shanda rabarabozika. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa wiki nyingine tena, katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza Baba, ninakuinua Baba, nakuhimidi Baba, nakutangaza. Asante kwa wiki nyingine tena ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Asante kwa siku ambayo umetupa Baba. Utukuzwe, uinuliwe Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Upewe sifa Bwana, upewe utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Sogea viti vya mbele, umebarikiwa sana. Nachukua nafasi kukukaribisha tena katika wiki nyingine tena ya kuweza kubarikiwa na neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa makusudi yake na mapenzi yake kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumebarikiwa kuanza pamoja na wewe safari hii tena ya maombi na pia ya neno la Mungu. Maombi na mafundisho ni ya maana sana na ni ya msingi sana katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nakukaribisha wiki hii, itakuwa na vipindi pia vingi sana vya kukubariki. Kumbuka pia nakukaribisha katika mikutano yetu ya saa 6:30 mpaka saa 8 kasorobo. Tutakuwa hapa na kipindi kinaitwa Winners Hour. Karibu pia ukaweze kuelimishwa na neno la Mungu. Na kuanzia kesho nitakuwa nikifunza kuhusu the revelation gifts of the Holy Spirit. Nitakuwa nikiongea kuhusu vipawa vya ufunuo, vipawa vya ufunuo. Nitakusaidia, nafikiri nitakusaidia kutaja vipawa vyote ambavyo ninavijua, ambavyo naweza nikavipata. Bwana Yesu asifiwe. Na tujaribu kujua hii kipawa inafanyaje, inafanyaje. Kwa sababu saa zingine hatujui ni kipawa gani tuko nacho, kwa sababu hata hatujui vile zina operate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama haujui Kiturukana, hata ukiongea Kiturukana hawezi jua ni Kiturukana. Lakini kama unajua vile Waturkana huwa wanaongea, ukijipata unaongea utasema hiyo ninaongea ni Kiturukana. So mara nyingi tuko na vipawa, lakini kwa sababu hatukijui vile kinafanya kazi, hatujui ni kipawa gani. Sijui kama unanielewa. Vipawa ambao tunatambua haraka haraka ni vipawa ya kuomba pengine. Siwezi sema kipawa ya kuomba maana sidhani kama kuna kipawa ya kuomba. Nafikiri hakuna kipawa ya kuomba, ni ya uhubiri na ya kuimba. Hizo mbili tunatambua haraka, maana ukijipata unahubiri utasema mimi ni mhubiri, ukijipata unaimba utasema mimi ni mwimbaji. Lakini kuna vipawa ambavyo watu hawezi kuielewa ni gani, na mara nyingi nyingi wengi wanasema mimi ni nabii, na tukikuchunguza vizuri tutakupata wewe sio nabii, ni kipawa fulani uko nacho. So nitajaribu kutaja vipawa ambavyo nitaweza kuvipata, ambayo nitaweza na nikuambie hii kipawa ina operate aje, hii kipawa ina operate aje, hii kipawa ina operate aje, alafu ikuwe rahisi kwa wewe kujua mimi niko na kipawa fulani. Oh, kumbe mimi ni fulani, ili uweze kuchochea area yako. Si itakuwa sawa hapo? Itakuwa sawa hapo, na pia itakusaidia pia kusaidia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Mtu ataenda alale, aote ndoto, aone kitu, akuja kaanze kutuambia yeye ni nabii hapa. Bwana asifiwe sana. Mtu atakuja alafu aseme wewe unaitwa Alice, alafu aanze kusema yeye ni nabii. Kujua jina yangu haimaanishi wewe ni nabii. Hiyo sio prophecy umenitolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujua ulikula ugali jana na nyama, jana ulikula ugali na nyama, doesn't make me to be a prophet. Lakini unafaa kuelewa hiyo ni kipawa gani, maana hiyo ni kipawa, lakini unafaa kuelewa ni gani. Lakini kila mtu akiona kitu tu anasemaga mimi ni nani? Nabii. Unalala usiku unaota wewe ni nabii. So ni vizuri kwa kanisa kujua hizi vitu ndio ujue vile zina operate, na Mungu atakubariki. Kwa dakika chache tunataka kupokea neno, Lakini before that we want to declare Matthew chapter 4 verses number 1. We declare that then tuweze kuendelea. Mathayo 4. Asante Yesu. Share video hiyo ili ukaweze kuwa baraka. Mathayo 4:1 inasema akaanza, wow. Samahani. Mathayo 4. Haleluya. Kisa cha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Yesu alifanya nini? Yesu alifanya nini? Alipandishwa ama aliongozwa ama alielekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako, tangaze hiyo. Maandiko yanasema alipandishwa, tunaweza sema alipandishwa, tunaweza sema alielekezwa, tunaweza sema aliongozwa. Na nani? Aliongozwa na nani? Na Roho ndiye aliyemuongoza. Kumaanisha kwamba Roho anaweza akakuongoza. Nataka tutangaze kabisa wiki hii ya kwamba Roho Mtakatifu niongoze, nielekeze, nipandishe kwa makusudi ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mawazo ya Mungu. Roho Mtakatifu anajua nini? Na kama Roho Mtakatifu anajua mawazo ya Mungu, basi Roho Mtakatifu ni rahisi kwake kujua anayoniwazia Mungu. Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu juu yako. Na kama Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu juu yako, ukisarenda, basi Roho Mtakatifu anaweza, Mungu anaweza akakupandisha kwa mapenzi ya Mungu. Nataka uchukue nafasi utangaze wiki hii ya kwamba Roho Mtakatifu, jina la Yesu, direct my steps, Holy Spirit. Oh, Rabashanda Kapaloza, guide me, Holy Spirit, in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anajua mawazo ya Mungu. Mwambie niongoze katika mapenzi ya Mungu, niongoze katika makusudi ya Bwana. Unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze katika mapenzi ya Mungu, akuongoze katika njia za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho wa Bwana niongoze, mwambie Roho wa Bwana niongoze, mwambie Roho wa Bwana niongoze, mwambie Roho wa Bwana niongoze katika jina la Yesu. Yesu Kristo akaongozwa, hata na wewe anaweza akakuongoza. Mwambie I surrender, direct my step. I surrender, guide me Holy Spirit, guide me Holy Spirit. Kalabashanda, Kapaluza, Katariba, Mushalaba. We surrender, Holy Spirit. Ukatalabarabasenda, Ribrasanda, Riabakato, Kapaloza, Shaluba, Kushalaba, Zika, Yakatana Mama Masaka, Rebra Bakashela Baruka, Rabazanda, Rabazanda, Makutalabashela Musa, Bakutoria Kabarazanda, Rekabaya Zeketerebe. Mwambie niongoze Roho Mtakatifu, mwambie niongoze Roho Mtakatifu, mwambie niongoze Roho wa Bwana, niongoze Roho wa Bwana, niongoze Roho wa Bwana katika njia za Bwana, katika makusudi ya Bwana, katika mapenzi ya Bwana. Mwambie niongoze Roho Mtakatifu. Yeye ni kiongozi, yeye ni kiongozi, yeye ni kiongozi. Mwambie niongoze, niongoze Roho wa Bwana, niongoze katika makusudi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Keti chini kwa dakika chache. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuongoza, ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuongoza. Hiyo ni kazi yake Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha kwamba unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze. Amen. Unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu afanye nini? Akuongoze. Mara nyingi hatumtegemei Atuongoze. Mara nyingi tunamtambua Roho Mtakatifu kwa njia ya nguvu. Halo, mara nyingi tu tunamtambua kwa njia ya nguvu, na tunajua Roho Mtakatifu atanisaidia kuomba, najua Roho Mtakatifu atanipea nguvu, najua Roho Mtakatifu atanisaidia kuomba na ndimi. Hizo ndio tunajua peke yake. Basi unapaswa kujua pia kimaisha, Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yetu, na Roho Mtakatifu ndiye anayejua mawazo ya Mungu. Wewe haujui mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua mawazo yako, wewe haujui mapenzi ya Mungu. Haleluya! Lakini Roho Mtakatifu anafanya nini? Anajua. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anajua, yeye anaweza akakuongoza kwa mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu anataka ufanye vipi? Roho Mtakatifu atakuongoza hapo. Mungu anataka iwe vipi? Roho Mtakatifu atakuongoza hapo. Kwa hivyo ni vyema kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze katika mapenzi ya Mungu. Ni vyema kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze kwa mawazo ya Mungu. Ni vyema kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze mahala Mungu anataka, vile Mungu anataka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kabla ya Yesu kuanza injili baada ya kubatizwa, ni Roho alimuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiachilie katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, na njia moja itakayokusaidia kumfuata Roho Mtakatifu anapokuongoza, lazima umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile naweza nikakuongoza kama hakuna communication between mimi na wewe. So what is needed for me to direct you or to guide you is communication between the two of us. Hallelujah. Kwa hivyo njia moja ya kuweza kumwelewa Roho Mtakatifu na aweze kukuongoza, basi unahitaji kumsikiliza. Unahitaji kumsikiliza ili ujue anasema vipi, ananena vipi. Bwana Yesu asifiwe. So lazima masikio yako ya roho, Bwana Yesu asifiwe, lazima masikio yako ya roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ana communicate na your spirit. Haleluya. Roho Mtakatifu ana communicate na nani? Ana communicate na your spirit. Hebu tuangalie hiyo Romans, is it chapter 10 or chapter 8? How the Spirit of God communicates. Romans chapter 8 verses 15 tusome, inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya nini? Ya utumwa. We are no longer slaves. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. So aliye na hofu ni nani? Mtumwa ako na hofu. Mtumwa ako na hofu, lakini aliye huru ana hofu. Bali mlipokea, bali tulifanya nini? Tulipokea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tunayeongea kuhusu tulishafanya nini? Tulishampokea. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ambayo tulipokea ni ya kutufanya vipi? Through the Spirit of God imetufanya tukakuwa sons. Bwana Yesu asifiwe. Tukakuwa nani? Tukakuwa wana. Remember, in the kingdom of God we don't have sons and daughters. There is no daughters in the kingdom of God. Hakuna daughters. Kwa ufalme wa Mungu sisi sote ni moja, tuna damu moja. Wakati tutaanza kusema we are sons and daughters in the kingdom of God, ni kumaanisha ya kwamba Mungu ako na mke. Sawa sawa. But God gives birth by faith. So ya imani inazaa the same thing. All of us, we are sons.
Hallelujah. I know in English tuna interpret sons kuwa nani? Vijana. But in the Bible sons sio vijana. Sons ni wana. Wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So all of us tunaitwa son of God. Not sons. Tunaitwa son of God because we are one. The same baptism, the same spirit, the same Lord, so we are one. So Biblia inasema tumepokea roho ya kutufanya kuwa wana, ambayo kwa hiyo twalia ya kuaba, yaani Baba. Huyo roho alipoingia ndani mwetu akatufanya wana, basi pia kunena kwetu kukabadilika. Sasa tunamuita Baba. Sikiliza 16. Roho mwenyewe. Nani? Nani? Roho mwenyewe, sio mtu mwingine. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. So tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ana communicate na nani? Na my spirit, your spirit. Roho Mtakatifu anaongea na spirit yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni nini? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na roho, inakuwa rahisi kuwasiliana kwa njia ya roho, kwa sababu roho ananena na roho, ananena pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hivyo basi inamaanisha kama roho yanena na roho zetu, basi roho zetu ziko na masikio. Tuko na masikio ya kiroho. Bwana asifiwe. Tuko na nini? Tuko na masikio ya kiroho, tuko na hisia ya kiroho, na ndizo tunazotumia kumsikiliza na kumfuata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunajihusisha katika maombi sana na kulisikiliza neno la Mungu kwa wingi, inasababisha masikio yetu ya kiroho kumwelewa Roho Mtakatifu. Maana tuna watu wameokoka, lakini masikio zao zimejaa uchafu, hawamsikii na hawamuelewi Roho Mtakatifu. Basi katika maombi na katika neno inaondoa uchafu na inatuwezesha kumsikiliza Roho Mtakatifu vizuri. Sisi tunajua na Wakristo wengi wanajua, mtu hata kuongeleshwa na Roho Mtakatifu inamaanisha ako na kipawa. Ni hivyo tunajua? Yes. Mtu tu akiongeleshwa na Roho Mtakatifu tu, yaani mtu akikuwa anafanya vizuri kwa maombi, anafanya vizuri kwa neno, basi inakuwa rahisi kwa yeye kumsikia Mungu. Unajua tumerundika mambo mengi. Biblia inasema mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimefanya wanadamu kumsahau Mungu. Mwimbaji alimba akasema hivyo. So tumejawa na mambo mengi ambayo inasababisha kelele inayozuilia kumsikia Roho Mtakatifu. Lakini ukijifunza kukuwa na muda wako na Mungu, utamsikiliza, utamsikia Roho, utajua wakati Roho ananena, wakati Roho anaongea, wakati anapeana mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu wewe waomba sana, sio zile kuomba upewe. Kuna maombi ya kukujenga wewe, wasoma neno, wasikiliza neno, hiyo inafanya spiriti yako inakuwa hai, inaweza ikasikia. Lakini katika dunia ya sasa wengi akifanikiwa kumsikia Roho mara moja anasema ako na kipawa. Sasa ndio inasababisha watu kanisani, unaona ni kana kwamba kuna tofauti ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana mtu akifanikiwa kumwelewa Roho anaanza kusema yako na kipawa. Leo inakuwa testimony, Mungu kuongea na wewe, it becomes a testimony. Haipaswi kukuwa ushuhuda Mungu kuongea na wewe, kwa sababu anapaswa kuongea na wewe kila siku, ni vile wewe huwa humsikii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu huongea na roho yako. Sasa swali ni je, huwa unamsikiliza? Takuja kuongea maybe zile nitafanyaje Zile vitu ambazo ama tutakuja kuongea kuhusu vile Roho Mtakatifu huongea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vile huwa anaongea. Sasa ili ujue huyu ni Roho anafanya nini, anaongea, jinsi ya kujua sauti yake. Maana Yesu anasema kondoo wangu hujua sauti yangu. Ni kumaanisha kwamba tunapaswa kuwa tunajua sauti yake. Na Yesu anashuhudia, anasema sisi tunajua sauti yake. Lakini tukiangalia tunaona ya kwamba ni wengi hawajui sauti ya nani yake akiongea. Jina la Bwana litukuzwe. Wengi hawajui wakati anaongea. Na ndio maana tunataka kujifunza wiki hii kuhusiana na mambo na vipawa, ili ukue chonjo, uelewe hii maneno. So nataka uamini Mungu na umsikilize Roho Mtakatifu akuongoze na akuelekeze. Wiki hii ombi letu ni moja, ya kwamba nimfuate Roho, nimsikilize Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuaga na hiyo matamanio na ikuwe ombi lako ya kwamba nataka kumwelewa Roho Mtakatifu. Saa zingine tunaita altar call hapa, tunasema wenye mahitaji wakuje, na huwa ninasema ya kiroho ama ya kimwili. Huwa ninamaanisha nini? Hitaji lako linaweza kuwa, Bwana, nataka nijue unavonena, nifunze kuelewa sauti yako. That one can be an item for you. Ukuje useme ukiulizwa shida yako nini? Shida yangu ni kwamba niko na roho lakini sijui vile ananena, huwa simuelewi akinena, niombee. Ni sawa. Shida yako ni nini? Niko na kipawa lakini sijui kipawa yangu ni gani, niombee nielewe. Hizi pia ni maombi. Ni vile tulizoeshwa tu ni magonjwa, matatizo na shida zetu tuko nazo. Ni vizuri saa zingine kuja kwa ofisi yangu niambie, "Pastor, niko na shida, siombi. Pastor, niko na shida, sijielewi katika ufalme wa Mungu, sijui mimi ni nani. Pastor, unaweza ukanifunza vile roho unena?" Tukueni na tamaa ya kutaka kujua, itakuwa ya baraka sana. Bwana asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Wiki hii tunamwamini Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu atafanya vitu vingapi? Viwili. Atakuongoza na atakuelekeza. Nawe mtegemee akuongoze, mtegemee akuelekeze. Maana wakati Yesu alibatizwa, hatuambiwi alikuwa na mpango wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hatuambiwi alikuwa na mpango wa kufunga na kuomba, lakini tunaona Roho Mtakatifu akiingilia kati na akimwelekeza kwa mpango wa Mungu. Ninaomba wiki hii Roho Mtakatifu aingilie kati, akuelekeze kwa mpango wa Mungu. Wakati Roho anakuongoza, atakuongoza kwa vitu ambavyo hukukuwa umepanga na hukukuwa umekusudia. Yesu atuambiwe alikuwa amepanga kwenda kufunga na kuomba, lakini ufalme ulikuwa umepanga afunge na aombe. Bwana asifiwe. Ufalme ulikuwa umefanya nini? Umepanga. Mawazo ya Mungu ni Yesu aende afunge na aombe, lakini yeye hajapanga. Lakini kwa sababu ya kumruhusu Roho afanye kazi, Roho alimuongoza kwa mawazo ya Mungu juu yake. Roho alimuongoza kwa fikra ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Ninaona akimwambia, "Ninakupeleka, hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Fanya hivi, funga na uombe." Roho Mtakatifu, hiyo ni kazi yake. Wiki hii akuongoze, akuambie hii ndiyo mapenzi ya Mungu juu yako, hii ndiyo mapenzi ya Mungu juu yako, hii ndiyo makusudi ya Mungu juu yako, katika jina la Yesu. Inua mikono yako tu, mwambie Holy Spirit, I surrender, direct me, guide me to the will of God. Rakabarabakashikatulakarabaraba. Shakabakashikatulabakusha rikrabakasandarabababazoya rabababababababazaya rakababazanda rakababazaya rakababazanda rakababazaya jilabaruza kataraka babazenda jilabaruza kataraka bababazanda jerabaruza ribakasanda Sheleberebereberebere zikatarabababashika makokabukushinda keperezia. Niongoze Roho Mtakatifu, niongoze katika makusudi na mapenzi ya Bwana kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa amani, asante Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Nasema tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Amen. Kama vile mtoto wako anakutegemea, tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu katika kuishi kwetu. Bwana asifiwe. Saa zingine watu watakuambia ufanye jambo fulani, ama saa zingine utaambia watu, nangojea Roho Mtakatifu anipee mwelekeo. Amen. Nilipanga kufanya jambo fulani, lakini nangojea nisikie vile Mungu anasema. Nangojea Roho Mtakatifu anipee mwelekeo. Mtu anaweza kuja kukuambia tuungane tufanye biashara na wewe, unamwambia utanipa nafasi nisikie Roho Mtakatifu anasema nini. Tunapaswa kuongea hivyo, kwa sababu tulijiingisha kwa vitu mingi tukaumia na tukahangaika. Tegemea Roho Mtakatifu, enda umuulize Roho Mtakatifu unasema. Wakati Daudi alirudi kutoka vitani, walipata wake zao wamechukuliwa. Ni nini Daudi alifanya? Si alijua wale watu wamechukua wake zao? Si aliwajua? Si angeliwafuata? Daudi ni hodari, alimuua Goliath. Si angefuata? Lakini alifanyaje? Alimtegemea Mungu, alimtegemea Roho Mtakatifu, akaenda akaomba, akamwambia, je, nifuate? Na nikifuata nitapata? Maana unaweza fuata na ukose. Sasa akauliza, je, naweza nikafuata? Lakini Bwana, nikifuata nitapata? Am I going to recover? Amen. Akaambiwa, enda, utafuata na utawapata. Unajua kufuata ni kitu ingine na kupata ni kitu ingine. Kufuata ni kitu ingine na kupata ni kitu ingine. Roho Mtakatifu akamwambia, kwa nini hata wewe usitegemee hiyo? Mtu amekwambia muungane mfanye biashara pamoja, mwambie nitakupatia majawabu, nitakujibu. Alafu ende uombe, mwambie Roho Mtakatifu, niungane na yeye ama tusiungane na yeye. Then unangojea Roho Mtakatifu afanye nini? Akuambie. Kwa sababu tumejiingisha tukaingisha kwa vitu mbaya, tukaanza kujuta. Lakini tungemtegemea Roho Mtakatifu hatungejuta. Tungemtegemea Roho Mtakatifu ingekuwa sawa. Na kuomba unapoondoka leo, enda umtegemee Roho Mtakatifu, enda umtegemee, enda umuulize, enda umuulize. Ukitaka kufanya chochote muulize, na ukimuuliza sikiliza. Anza kujitrain hivyo, anza kujitrain hivyo, na kuambia utaishi maisha mazuri. Amen. Kama wa ulimwengu wanaoenda kwa waganga huwa wanaenda kuuliza nani? Waganga. Nataka kufanya biashara fulani, nataka uniambie kama nitafanya poa ama sitafanya poa. Anaenda nauliza mganga. Kwa nini wewe usiende uliza Mungu wako? Bwana asifiwe. Si Mungu akubariki katika jina la Yesu. Tukutane wewe saa 6:30 tutakuwa hapa tunapoendelea, na pia jioni saa 11 tutakuwa hapa tukiendelea katika jina la Yesu. Ninaomba ukazidi kunisaidia kushare video hizi ambazo tuko nazo, share, share, share kabisa kabisa, ili tusaidie kutangaza mikutano tuliyo nayo, na malengo yetu ni kufikia wengi na habari njema. Malengo ni nini? Kufikia wengi na habari njema, wasikie kuhusu habari hizi njema. So Mungu akubariki sana na kukaribisha wiki hii. Tumesaidiwa na Mungu kuweza kukuwa na ibada ya saa 6 inaitwa Winners Hour. Kwa hivyo utakuwa kila siku unanisikiliza asubuhi saa 6, jioni katika jina la Yesu. Mungu akubariki tena na kutakia kuwa na wiki ya baraka. Kumbuka kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze na akuelekeze. Amen. Shika.